Hii mambo ya saa hatuoni kama inatupeleka vizuri. Wengi wetu hiyo tukienda hospitali hatuoni kama hiyo inatusaidia.
Kulingana na hali ya maisha vile inaendelea, kuna mass killings ambazo zinaendelea. Kuna vijana wengi ambao wanauliwa, especially university students. Unapatikana kwamba kuna vijana wanakuwa abducted, wengine wanauliwa, miili yao inapatikana. Hao ni watoto ambao wazazi wanasomesha kwa gharama kubwa, na tunaomba rais azungumzie mass killings kama hizo.
Hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo William Samoei Ruto tayari amefika pale kwenye bunge la kitaifa na sasa hivi anaendelea kutoa ile hotuba ya kitaifa kuhusiana na vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hapa nchini Kenya. Na mapema siku ya leo, mtazamaji wangu, wananchi walikuwa wamepanga kuandamana hapa jijini Nairobi, maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na vijana wa Gen Z. Na ni maandamano ambayo yameanza kuzua wasiwasi hapa jijini Nairobi, haswa hapa kwenye bunge la kitaifa. Tayari maofisa wa usalama wamefunga barabara zote ambazo zinaelekea hapa kwenye bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba wamezuia waandamanaji wa vijana wa Gen Z wasije wakafaulu kuandamana na kufikia pale ambapo William Samoei Ruto anaendelea kutoa ile hotuba yake kwa sasa. Na pia mtazamaji wangu, wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na vile ambavyo nchi ya Kenya inaendelea sasa hivi. Ukiangalia kwamba wananchi wamekuwa wakipinga mambo ya SHA, wananchi wamekuwa wakipinga mambo ya Adani, wananchi wamekuwa wakipinga mambo ya kuongezwa kwa ushuru, wananchi bado wanalia hakuna kazi, gharama ya maisha imepanda. Na ninataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikia vile ambavyo ground inasema na wananchi wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuzingatia yale mambo ambayo ni muhimu, kwa sababu sasa hivi kitu cha kwanza wananchi wengi hawana kazi, wananchi wengi biashara zao zimekwama, wananchi wengi hata kupata kitu kidogo siku hizi kutoka kwa biashara zao inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo mtazamaji, haya ndio baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa wananchi alafu tutaendelea.
Na mimi ni mwenye biashara taxi driver. Matarajio yangu ya rais vile tunaongojea aende kuongea, tumeona wenyewe hii mambo ya saa hatuoni kama inatupeleka vizuri. Wengi wetu hiyo tukienda hospitali hatuoni kama hiyo inatusaidia. Na nikiangalia sana sana hii mambo ya housing, tangu nilizaliwa sijaiona nyumba ambayo na hizi zilipi, hata ile nyumba ya nyumbani na hizi enyewe sijui kama nitasema namna gani. Rais inatakikana atuajirie kidogo, maisha imekuwa ngumu, tulikuwa nyuma yake kwa lakini vile vile rais ametusikilia mbaya sana.
Asante sana. Wacha tupate maoni ya wengine.
Asante.
Tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi? Unatarajia nini kutokana na hotuba yake rais?
Kwa majina naitwa Jared Ishmael. Mheshimiwa, niligombea kiti cha wakilishi wodi. Leo tukitarajia Mheshimiwa Rais akiwa na seneti na wabunge, tunaomba hii maneno ya SHA iweze kurekebishwa, na vile vile tunaona kuna mgomo wa university. Hakuna vile lecturers wanaweza goma, bado ushuru tunatoa. Tukitoa ushuru tunatarajia watoto wetu pia wasome wale wako university, ili kuna hizi magraduation pia zitaweza kudelay next year. So tunaomba Mheshimiwa Rais aweze kurekebisha vitu. Kenya iko hali mbaya sana, hatuko sawa, kwa sababu hata si wanabiashara hapa, hata kupata hata shilingi 10 ya kulipa ushuru ni kazi ngumu, kwa sababu uchumi umekuwa kwa hali ya juu. So naomba kwa maneno ya Adani pia, Adani imekuwa ni kama scam Kenya, kwa sababu pale ng'ambo kuna kesi iko huku, hapa Adani wanang'ang'ana. Tunajua hata kiwanja wa ndege umeenda. Mheshimiwa Rais, utafanya nini usaidie Wakenya? Kwa sababu Wakenya wanaumia, si mafuta, si vitu, bidhaa za supermarket zimekuwa bei ghali. Please, tunakuomba Mheshimiwa Rais, Kenya ni kubwa kuliko mwanasiasa mmoja.
So tunaomba Kenya ikue mbele, wewe ukue nyuma ya Wakenya.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukrani sana. Tuanze kuzungumza na vijana wengine hapa. Tuambie unaitwa nani? Tunapotarajia hotuba yake rais leo alasiri, wewe maoni yako ni yapi? Ungependa zungumzie masuala kama gani?
Mi naitwa Lavex. Mi naitwa Lavex. Mi kitu naweza sema hapa kwamba ya kwanza hivi, enyewe uchumi ni mbaya. Siku hizi unafikiria kila siku ni Sunday. Yaani unakuja hapo unapata hakuna biashara. Tafadhali achilia do. Pesa isirculate. Hiyo ndio tu nilikuwa nayo.
Asante sana. Aha, tafadhali tuambie unaitwa nani? Maoni yako?
Kwa majina ni Vincent, mimi ni mkaaji hapa Kisii Town, na kulingana na hali ya maisha vile inaendelea, kuna mass killings ambazo zinaendelea. Kuna vijana wengi ambao wanauliwa, especially university students. Unapatikana kwamba kuna vijana wanakuwa abducted, wengine wanauliwa, miili yao inapatikana. Hao ni watoto ambao wazazi wanasomesha kwa gharama kubwa, na tunaomba rais azungumzie mass killings kama hizo. Mzazi ambaye amemweka mtoto wake shule kwa miaka 4, anangoja graduation, anaenda kuchukua mwili mahali umetupwa. These killings rais anafaa kuzungumzia na aweke security kwa raia wake. Hawa raia ambao wanauliwa ndio wanafaa kuja kulipa hii tax ambayo anaendelea kuincrease kwa watu. Especially ukiangalia tena mambo ya kuajiriwa kwa walimu na sekta nyingine mbalimbali, kuna corruption inaendelea ndani, achunguze na azungumzie hiyo kitu. Halafu kitu kingine, hizi taxes ambazo anaongezea walimu na wafanyikazi wengine, aangalie mambo ya taxes, apunguzie Wakenya maisha kwa kuangalia mambo ya mafuta. So tunamtarajia akizungumzia hayo, aangalie hali ya maisha ya Mkenya yule ambaye alimpigia kura, kwa sababu alitoa promises kwetu, tukamchagua kama rais. Saa hii amegeuka, hataki kusikia, hataki kutuangalia, hataki kuangalia raia. Kwa hivyo angalie raia, raia ndio wamemjenga, ndio wamemfanya ameitwa rais. Kwa hivyo angalie maisha yetu. Asanteni.
Asante sana. Tafadhali tukimaliza.
Asanti. Kwa majina naitwa Maeba Dennis. Ningependa kugusia mambo mawili. Jambo la kwanza, ningependa kugusia mambo ya afya. Katika afya mmeleta mambo ya SHA na SHA vile ambavyo mlituahidi.
Na mtazamaji, wananchi wengi sasa hivi wanalalamika kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kuwakumba Wakenya. Na hata Wakenya sasa hivi ndio wamekuja kujutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Laiti wangelijua ya kwamba hali ingekuja kuwa hivi baada ya miaka 2, basi wangetafuta kiongozi mwingine ambaye angekuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ingekuwa ni bora zaidi. Kwa sababu sasa hivi mahali popote unapoenda, mtazamaji wangu, ukijaribu kuwahoji Wakenya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, wote watakuwa wanaukana huu uongozi na kusema kwamba wao wamefika mwisho kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya. Na ndio manake mtazamaji wangu wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuzingatia haya mambo ya SHA na SHIF ambayo ndio yanawakumba Wakenya sasa hivi, wakisema ya kwamba SHA na SHIF haifanyi kazi kabisa. Lakini bado serikali ya William Samoei Ruto inasisitiza na inawalazimu wananchi waendelee kujisajili na hii SHIF, lakini bado wananchi wanazidi kuipinga. Mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea awali ni kwamba bado vijana wa Gen Z wanazidi kujiandaa waone kana kwamba watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi siku ya leo. Lakini mtazamaji, kumbuka ya kwamba tayari barabara zote ambazo zinaelekea hadi kwenye bunge la kitaifa zimeweza kufungwa kwa sasa hivi. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa vijana wa Gen Z kuandamana mpaka pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo. Lakini kwanza hacha tusubiri ni yapi ambayo yatazungumzwa na Rais William Samoei Ruto siku ya leo akiwa pale kwenye bunge la kitaifa akitoa ile hotuba yake ya kitaifa. Je, ataangazia haya mambo ya Adani, mambo ya SHA na SHIF, mambo ya corruption, mambo ya strike ya madaktari, mambo ya strike ya lecturers, mambo kama haya ya high taxation, pia mambo ya extrajudicial killings, ndio mambo ambayo wananchi wanatarajia huenda William Samoei Ruto akayazungumzia siku ya leo. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.